Ni katika uwanja wa shule ya msingi ya Kaseve, kaunti ya Machakos, wenyeji walifika kusherehekea siku ya mashujaa. Naibu kamishna kaunti ya Machakos Daniel Rotich akiwasomea hotuba ya Rais William Ruto.
Mheshimiwa Rais amesema wale wahudumu ambao watakuwa mashinani hasa watakuwa wanazingatia kuzuia. Tutapata nafasi kupimwa kama kuna msukumo wa damu, hypertension, iweze kupatikana ukiwa nyumbani.
Rotich aliwasihi wenyeji hasa wazazi kuwa makini wakati huu wa mvua ya El Nino na kuelekeza watoto wao vyema wakati wa likizo.
Kuwa na mvua nyingi, mabwawa zetu dams zikijaa maji, watoto wetu wanakuwa na tabia ya kutaka kuogelea, na kuna maafa ambayo yametokea. Tumepoteza watoto wetu kwa sababu wanaingia kwa damu, wanashindwa kujitoa na tunawapoteza. Wakati shule zinafungwa, tunahimiza wazazi watahadhari, wahakikishe watoto hawachezi kwa mabwawa zetu.
Naye mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule akiitaka malaghai waliowauzia watu shamba za East African Portland kuchunguzwa ili kurudisha pesa za waathiriwa na kushtakiwa.
Uliza serikali, DCI na kila mtu investigate hizi cartels, wale waliuzia hao watu vichaka wanajulikana, warudishie watu pesa yao na wawekwe ndani.
Vijana nao walitaka serikali kushughulikia maslahi yao kikamilifu na kuishukuru kwa kuanzisha mpango wa Talanta Hela ili kukuza vipawa vyao miongoni mwa vijana.
To honor and acknowledge the role of our government in impacting the lives of our youth. Early this year, the government launched the Talanta Hela project to identify, recruit, nurture, market and monetize talent.
Shujaa Christine Kimuyu wa kundi la Muo Women Group akiitaka serikali kuongeza pesa za Inua Jamii.
Shida yote tunapitia huko mashinani, tunaomba serikali hiyo pesa ya Inua Jamii ituongezee.
Kwa sababu nimechelewa, hiyo ndio ninasema tuongezewe kakitu, tuchukue angalau 2,000, 3,000 au 4.
Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda.
Anthony Mdhiani, Undugu TV.